Baada ya muda mrefu na maneno mengi sana, hatimaye Zuchu amerejea nyumbani kwa Diamond. Wamekaa pamoja na familia, Mama Dangote pamoja na yeye. D-Voice awakutanisha pamoja. Inajulikana kwamba D-Voice ni mwanamuziki ambaye amekuwa signed Wasafi kama msanii mpya lakini tunaweza tukasema pia ndiye ambaye sasa hivi kama amelishikilia dimba pia pale Wasafi, lakini yuko na combination yake yeye pamoja na Zuchu, yani muunganiko wa D-Voice pamoja na Zuchu umekuja kuleta ladha fulani nzuri sana hivi kwenye muziki wa hapa nyumbani Tanzania. Kwa sababu gani? D-Voice inasemekana kwamba Zuchu ndio aliyemleta pale Wasafi. Sasa D-Voice huaga hapendezwi anapoona kwamba Zuchu pamoja na Diamond hawako sawa. Ni kitu ambacho yeye kama msanii, lakini pia akiangalia kiubinadamu, mtu ambaye amemfanyia wema inakuwaje aumizwe? Sasa kabla sija kusogezea zaidi ambayo D-Voice ameyafanya na kuwaweka karibu na kuwatoa tofauti zao Diamond pamoja na Zuchu, nikukumbushe wewe ambaye tayari umesha tazama video zetu kadhaa na bado huja subscribe, basi tumia muda huu kuweza kujiunga nasi hapa, uguse maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe, kwa sababu ukishafanya hivyo utakuwa mwanafamilia yetu na utajiunga moja kwa moja na habari zote ambazo sisi huwa tunaziposti hapa kila siku na hautopitwa nazo. Oh yeah. Sasa tukirudi kwa D-Voice Jini ama it's D-Voice kama official username yake Instagram. Nimekuambia ni mtu wa karibu sana na Zuchu. Sasa amejaribu kutumia ushawishi wake kuweza kuomba misamaha na kuweza kuwataka watu hawa wawili kuwaomba wakae sawa, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia anapendezwa anapoona boss wake pamoja na Zuchu wanaendelea kuwa sawa na maisha mengine yanaendelea. Sasa kwa upande pia wa hata Mama Dangote alionekana kuwa na furaha zaidi Zuchu aliporejea nyumbani, kwa sababu hapa siku mbili hizi baada ya Zuchu kumunfollow Diamond kabisa, kukasirishwa na tabia ambazo Diamond amekuwa akimfanyia, akaamua tu aweze kuondoka zake mara moja, aende akapumzike huko visiwani Zanzibar, akaenjoy na kula good time. Sasa baada ya kurejea, familia imeonekana imekusanyika kwa pamoja na kuweza kufurahi, kuenjoy maisha na kuendelea kufurahia mambo yote ya kimaisha. Hata Diamond mwenyewe tunajua ndo vile tu huaga anajikaza, lakini kwa Zuchu hapindui na hasemi kitu, kwa sababu anampenda ile kwelikweli Zuchu. Diamond ana mapenzi ya dhati sana kwa bibi Zuchu, kwa sababu anajua ni mpenzi wake ambaye ana roho nzuri, moyo safi, amenyooka, lakini pia hana mambo mengi, na ndio maana Diamond Platnumz amemkubali sana bibi Zuchu kwa kuona kwamba huyu mwanamke hana mambo mengi, amenyooka na ni mwanamke ambaye yuko fresh kabisa, na ndio maana moyo wake wote umemtuma kuendelea kuwa naye mpaka kufikia siku ya leo hii. Mimi niseme tu have a good time mpaka time nyingine tena, usisahau kulike pamoja na kushare.